Wadau wa sekta ya uvuvi na bahari wamepatiwa mafunzo ya kulinda na kuhifadhi rasilimali za baharini na kufanya uvuvi wenye tija na faida bila kuleta madhara kwenye viumbe vingine. Akizungumza na wadau hao, mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Dkt. Batilda Burian wakati wa uzinduzi wa mafunzo hayo, amewataka wadau hao kulinda matumbawe ya samaki ili uhai wa baharini uendelee kuwepo na kukuza uchumi wa nchi kupitia mazao ya bahari.
Wenzetu wanasema hii miamba ya matumbawe ni kama rainforest, ni kama ile misitu ya Kongo ambaye mule kuna viumbe vingi sana, bioanuwai kubwa sana. Au ni kama mti ambapo mti kwa ndani kunakuwa na ugogo mgumu sana, lakini huku nje tumbawe mwenyewe anakaa huku nje kwenye eneo la nje ambalo ni laini. Kwa hivyo tuhakikishe tunaisimamia, tunafuatilia ili basi itusaidie kiuchumi, kiutalii, lakini vile vile na katika siku zijazo kupendezesha tu taswira, lakini katika siku zijazo iweze katusaidia hata katika utafiti za dawa mbalimbali ambazo zinaweza zikapatikana, na tumeshaona dalili katika mambo hayo. Lakini ndugu zangu, najua watu wa mwambao wanatumia pia katika kurembesha nyumba, mtu anatumia kwenye kujenga, lakini sasa badala ya kusubiri zile zilizotupwa na makasi ya bahari, anaenda na anavunja vunja tumbawe aende akajengee. Yaani unaenda kuchukua sijui ni lulu uende ukajengee kitu ambacho ni cha thamani kubwa sana. Kwa hivyo mimi niombeni sana, hili jambo ni jambo zito, ni jambo ambalo lina mustakabali mkubwa sana katika uhai wa bahari, na ndio inasaidia hata mawimbi. Ukiona maeneo ambayo ardhi imeliwa, ni maeneo ambayo matumbawe yalishatolewa. Yakija pepo kubwa sana au yale mawimbi makubwa, yale matumbawe yanasaidia. Lakini kama hakuna, ndio ardhi inaanza kumenyeka menyeka, mmomonyoko wa udongo unatokea, basi tunapata madhara mengi. Lakini mabadiliko tabia nchi pia yamesaidia kuleta athari kubwa. Lakini pia matumbawe haya kutokana na shughuli mbalimbali, taka zinatupwa baharini, hivyo hizo kemikali na yenyewe yanaugua, kuna magonjwa ya hizi corals. Kwa hivyo tuone kwamba shughuli tutakazozifanya haziendi kuathiri uhai wa matumbawe yetu.
Godfrey William ni mratibu wa mradi wa hifadhi wa maeneo tengefu, amesema lengo lao ni kujengeana uelewa juu ya umuhimu wa uhifadhi wa bahari na kuwa na makubaliano ya pamoja na kuweza kuhifadhi rasilimali za bahari.
Na baadhi yetu, na kama ilivyo katika kila sehemu. Kwa mfano, tumezungumzia leo umuhimu matumbawe kama ni sehemu muhimu sana, kwa sababu ni sehemu ya makuzi ya samaki. Lakini wapo watu ambao wakiona samaki wameenda mle, wanaenda kulipua yale matumbawe kwa ajili ya kupata hiyo faida kidogo. Lakini matumbawe yana faida nyingi. Sasa leo unaenda kuondoa nyumba na makazi yake, na leo hii una watoto na familia nyumbani ambao unategemea wakue ili waweze kupata hii rasilimali baadaye. Sasa inatokeaje? Na ndio maana tunakuja kuelimishana hapa kwamba matumbawe ni sehemu ya makuzi ya samaki. Leo hii ukizungumzia nyasi bahari, nyasi bahari ni sehemu ambayo ndio vifaranga wanatotolewa kule na wanakuwa kule kabla hawajawa samaki wakubwa kwenda kwenye matumbawe. Ukiondoa hivi ndio umeondoa mavuvi haya. Sasa kama kuna mtu ambaye alikuwa anafanya haelewe, basi aelewe.
Kwa upande wake, afisa uvuvi wa halmashauri ya jiji la Tanga Gladness Manyika na Margaret Mchome, mhifadhi mfawidhi wa hifadhi za bahari na maeneo tengefu Tanga, wameelezea namna mazalia samaki yanavyoharibika kutokana na uvuvi haramu.
Na leo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasishana kuhusu uhifadhi wa matumbawe. Ni kweli kwamba tunahitaji kuwa tuna hifadhi matumbawe. Ni kwa nini nasema hivi? Tanga miaka ya zamani ilikuwa ni sehemu moja nzuri ambayo watu wakija wanajifunza utunzaji wa mazingira kutoka Tanga. Lakini sasa hivi kunakuwa na vitendo vingi vya uharibifu. Hii ni uvuvi haramu, hata kutumia milipuko ambao ni mabomu, uvuvi wa kutumia makokoro na nyavu nyingine ambazo zinakwenda kuvunja miamba hiyo. Kama tulivyosikia kutoka kwa mkuu wa mkoa na wasemaji wengine, miamba hii ndio mazalia ya samaki, miamba hii ndio makazi ya samaki, na samaki wengine hujipatia chakula. Na sio hivyo tu, miamba hii pia inalinda Fukwe zetu kutokana na mmomonyoko. Kwa hiyo ni kama miti ya kwenye maji. Kwa hiyo miamba hii ama viumbe hawa baharini wanakuwa wanatengeneza miamba mikubwa ambao miamba inasaidia kulinda fukwe na maeneo mengine ya nchi kavu. Kwa hiyo tunategemea kwamba hata kupiga mawimbi na dhoruba nyingi nyingi ambazo zinakuja, tukiwa na miamba imara, fukwe zetu zitalindwa.
Mara nyingi tumekuwa tukitoa elimu kwa wavuvi, lakini kwa awamu hii itakuwa tofauti. Tutakuwa tukiwaelimisha sheria na kanuni za uvuvi, kwa nini wanatakiwa wafanye uvuvi halali au uvuvi endelevu. Baada ya hapo ndio sheria iweze kufuata mkondo, kwa sababu huwezi kumkamata mtu kama bado hajafahamu sheria za uvuvi ziko vipi, kwa nini haruhusiwi kuharibu matumbawe au kwa nini haruhusiwi kufanya uvuvi haramu. Kwa hiyo hili ni jambo la umuhimu sana. Mpe mtu elimu, ukishampa elimu sasa baadaye ndio zoezi la ukamataji wa zana haramu pamoja na wale wanaojihusisha na uvuvi haramu lifuatie.
Wananchi nao wakaelezea namna baadhi ya watu wanavyoharibu rasilimali za bahari.
Za kilimo cha mwani, hofu yetu kubwa sisi kwa watu wanaoharibu matumbawe, kwa sisi wakulima wa mwani, sio kwenye matumbawe sana sana, sisi ni kwenye nyasi bahari, kwa sababu watu wanapokuja kupiga milipuko yao au kokoro zinavyovua zinang'oa au zinazua yale mazalia yale nyasi bahari. Sasa eneo linakuwa liko kweupe, ukipanda yani upepo ukija mwani unachukuliwa wote. Kwa mfano kama kimbunga Idai kilipotokea juzi, tumeathirika sisi wakulima wa mwani kwa kiasi kikubwa sana, na kokoro bado zipo na zinaendelea. Na hizo kokoro pia sisi ni changamoto kubwa sana kwetu kama wakulima wa mwani. Wakija wanakata kamba, wanaziacha kamba zinaenda na maji. Ukifika asubuhi hakuna chochote. Kwa ni changamoto kubwa sana kwetu.
Kuhusiana na kauli ya mkuu wa mkoa niseme ni kweli alichokizungumza kutokana na uharibifu wa bahari kipo, lakini si wavuvi wote ni wanahusika kwenye kuharibu bahari. Ni kikundi tu cha baadhi ya wavuvi ndio wamejipanga kuharibu hiyo bahari. Na ni kweli yapo maeneo, mimi kama mvuvi nimeshashuhudia, yapo maeneo hali ya matumbawe imeharibika sana, kusema kweli, ipo katika hali duni. Hicho ni kitu nimekishuhudia.
Glory Machare, Tanga TV.